Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Yes, asante sana kwa kuendelea kutazama Kaskazinimix, sehemu ambayo unapata habari na trending deal zote zinazotokea hapa Bongo na duniani kiujumla. Majina yangu ni Chapo 95, ambapo kila siku nahakikisha na kurisha chakula cha entertainment ama habari nyingine zote ambazo ni sahihi uweze kuzipata, basi unazipata kupitia Kaskazinimix YouTube channel. Jambo moja nalokusihi hivi sasa, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari baada tu ya ile alarm kutoa mlio, kisha wewe unagundua na kutambua kwamba Kaskazinimix kuna habari mpya. Lakini pia usisahau kututembelea katika mitandao ya kijamii mingine kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu Kaskazinimix, ili uweze kukidhi kiu ya mahitaji yako ya entertainment, habari na matukio mengine yote yanayotrend duniani kiujumla. Sasa tukio moja tu ambalo nataka nikufikishie hivi sasa, jana zilisambaa picha na maelezo juu yake zikimuonesha mume au jamaa ambaye anatoka hivi sasa na mwanadada Hamisa Mobetto, ambaye jamaa inasemekana anatokea pande za Marekani. Na wiki chache zilizopita mwanadada Mange Kimambi alikataa kuweka wazi kwamba jamaa anafanya kazi gani, lakini baada ya uvumi na stori nyingi mtaani, Mange Kimambi ameamua kuposti picha zikimuonesha jamaa anacheza basket, na ikafahamika kwamba jamaa ni mcheza basket huko Marekani, lakini pia ni jamaa ambaye ni msomi, kazi yake inamlipa pia kupitia na usomi ambao jamaa ameshawahi kufanya, yani ana vyeti ambavyo vinamfanya anaweza akaajiliwa ama ana ajira ndogo ndogo, lakini pia jamaa anamkwanja pia na kumfanya kuwa jamaa ambaye ana uwezo wa kumiliki kitu chochote. Pia katika moja ya posti ambazo mimi zimenishangaza sana sana kupitia page ya Mange Kimambi kwamba watoto wa Hamisa Mobetto hawatapata shida tena baada tu ya kupatikana huyo jamaa kushare kutoka kimapenzi na Hamisa Mobetto, basi jamaa atahakikisha anatoa huduma zote kwa watoto wa Hamisa Mobetto, yani nikimaanisha Fantasy ambaye ni mtoto wa Majizo, lakini pia na mtoto wa Hamisa Mobetto kupitia Diamondplatnumz. Sasa sio kesi, kesi ni kwamba baadaye dakika chache zilizopita tena akaendelea kupost picha ikimuonesha kwamba kwanza alipost picha ya juu ikionyesha mji wa Los Angeles nchini Marekani, alafu akaandika masaa machache mwanadada Hamisa Mobetto atakuwepo LA Marekani. Lakini mwanadada Mange Kimambi ameshindwa kuvumilia, yani kumaliza usiku bila kumtafuta Hamisa Mobetto, basi akaamua kujoin usiku, akamfuata Hamisa Mobetto alipokuwepo ili wawepo wa have a fun pamoja. Na baada ya kukutana sasa ndo akaunti ya mapicha picha yakaanza kupigwa between Mange Kimambi pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto ili kuendelea kutengeneza trending nyingi zaidi. Lakini kitu kingine ambacho nimekutana nacho kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ana ruhusa ya kuongea na Hamisa Mobetto isipokuwa mpaka uombe ruhusa kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye mwenyewe akithibitisha kwamba ni kama mlinzi fulani ama bodyguard hivi, na akaandika pia katika picha nyingine kwamba watu wanaomzunguka sehemu hiyo wanashangaa ni jinsi gani mrembo anavyoonekana mzuri zaidi kwa shinda watu wa Marekani. Lakini pia ameandika kwamba picha walizopiga hazijaeditiwa, ziko clear kabisa, zinaonyesha uzuri na urembo wa Hamisa Mobetto na kudhihirisha kwamba yeye ni miongoni mwa wanadada wazuri Afrika. Na huenda sasa kitakachojili ni kwamba katika show ambayo ataifanya pale LA ikisimamiwa na Hamisa Mobetto pamoja na Christian Bella, basi watakuwa pamoja na mwanadada Mange Kimambi. Sipatii picha hiyo show itakuwaje. Huenda mwanadada Mange Kimambi atampa backup labda Hamisa Mobetto katika Madam Hero, kwa kuwa na yeye ni madam. Mimi sifahamu, lakini nimejaribu kusogezea kati ya matukio ya picha ambayo yana trendi kwa kasi sana katika mitandao ya kijamii, kwani hizo picha hazina hata lisali moja tangia zianze kupostiwa na mwanadada Mange Kimambi, lakini pia na kwa upande wa Hamisa Mobetto. Big up kwa Hamisa Mobetto kwa mafanikio makubwa aliyofikia, lakini pia big up kwa Christian Bella kwa kuendelea kufanya show kubwa nchini Marekani ambazo watu wanakuwa wanazipokea vizuri zaidi. Lakini mwanadada Hamisa Mobetto tunafahamu alipitia mambo mengi, watu walitamani kumuona akiwa chini, lakini amepigana na kudhihirisha kwamba yeye ni madamu hilo na anabakia katika peak ya juu kama yeye alivyokuwa.
Before. Sasa kitu ambacho mimi najaribu kukiangalia kwa engo nyingine ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto pindi atakaporejea hapa Tanzania, nafahamu timu ambayo inamsupport yeye ya Madam Hero basi itakuwa naye bega kwa bega, na imani atakaporudi litakuwa shangwe la kufa mtu, na huenda JK patajaa watu wengi sana wakimpokea. It's like Queen anatoka kupokea awards fulani ama anatoka kuvalishwa crown fulani baada ya kushinda ushindi fulani hivi. Tunafahamu Hamisa Mobetto ni mtu fulani hivyo wa amsha, na huenda labda ukicompare kapo alizowahi kupita nazo bwana Diamondplatnumz, ukiachana na kapo ya Wema pamoja na Diamond, hii ya Hamisa Mobetto ni miongoni mwa kapo ambazo zilikuwa zinapendwa na watu wengi wanapenda pia kuziona. Na kitu kingine ambacho nataka nikujulishe ni kwamba Hamisa Mobetto pia ni moja kati ya wasanii ama watu ambao wamehusika katika upande wa modeling katika video mbalimbali zikiwemo za Diamondplatnumz kama nyimbo ya Salome, lakini pia alikuwa na ndoto kuja kuwa msanii ambayo ndo inatimia hivi sasa na ina shine kinoma noma. Sasa kitu cha mwisho ambacho najaribu kukujulisha kupitia Hamisa Mobetto, je, tutarajie ndoa kwa jamaa yake ambaye hata anatokea pande za Marekani, ambaye ni mchezaji wa klabu moja hivi kutoka Marekani kwa mpira wa basketball. Sasa sio Hamisa Mobetto, ni Mange Kimambi, yeye ameamua kuthibitisha kwamba watu hawa hawataachana na jamaa mkwanja alionao anaweza kufanya chochote ili mradi tu aendelee kuwepo na beautiful girl kutoka Tanzania, nikimaanisha Hamisa Mobetto. Kupitia Kaskazini Mix ni sehemu ambayo unaweza ukapata habari kiundani zaidi kama hivi nilivyokujuza, lakini soon nitaendelea kukujulisha zaidi kuhusiana na show ambayo Hamisa Mobetto ataenda kuiperform kule LA Marekani, lakini pia na vitu vingine na project nyingine ambazo zote zinakuja kutoka kwa Hamisa Mobetto. Majina yangu ni Chapo 95 ambaye nimekusogezea habari na matukio yote yanayoendelea kutokea kule LA ya Hamisa Mobetto pamoja na Mange Kimambi, hususan tukimhusisha na jamaa ambaye anatoka kimapenzi hivi sasa na mwanadada Hamisa Mobetto, mshikaji anacheza basketball. Sasa kupitia Kaskazini Mix, jambo moja tunakusii, usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu, kuwasha kengele kwa ajili ya kupata alama ambayo itakujulisha tumeweka habari mpya, lakini pia kututembelea katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu @Kaskazinimix. Usisepe.